Ushauri wangu kwa kijana ambaye yuko mtaani sasa hivi na anahisi ana kipaji, mi nahisi tu ajitume ili kukionyesha hicho kipaji chake, kwa sababu sasa hivi mimi naamini kama ni ulimwengu na watu ni vipaji, na vipaji vitafikisha watu wengi sana mbali, ikiwemo vijana.
Yes, hapa ni Forodhani, sehemu ambapo vijana hodari wa kuruka makachu wanafanya shughuli zao vizuri kabisa, na kama unavyotazama nyuma, shughuli za makachu zinaendelea hapa, lakini niko na miongoni mwa vijana ambao wao wanaruka makachu katika maeneo haya. Mzee, vipi? Fresh?
Freshi.
Mambo yanasemaje?
Freshi.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa.
Isa. Isa, unaruka pia makachu, si ndio?
Ndio, mzoefu.
Kwa hiyo mzoefu kidogo. Ilikuwaje mpaka mkaanza?
Tulianza zamani sana. Tulianza zamani. Nilianza kuja Foro mwanzo nilikuwa niko kule mchangani, naruka mangema kule. Kwa hiyo nikija hapa naangalia, baadaye naiba freestyle naenda kufanyia pale. Naruka hivyo hivyo mpaka nikawa mzoefu wa kuruka pale.
Na watalii wanakuja hapa pia.
Watalii wanakuja kuangalia pia, si haba, na tunamshukuru sana pia Mheshimiwa Rais.
Vijana wengine unawaambia nini pia?
Wakaze, wataweza. Kama sisi tulianza huko huko, watakaza wataweza.
Naruka michezo hatari lakini mtu nikija mimi nataka kujifunza vipi natoboa?
uzoefu Utatoboa, utaweza.
Cha msingi juhudi.
Juhudi tu.
Shukrani sana.
Asante, asante.
Asante sana. Na mtazamaji wa Sajuk Online TV, namna hiyo tumezungumza na moja ya vijana ambao yeye anafanya shughuli za kuruka makachu, na kama unavyotazama nyuma ndo staili mbalimbali za makachu zinaendelea, watu wanaruka, lakini nia na madhumuni ni kuhakikisha nini ambacho watalii wakija hapa wanaweza kufarijika na vitu vingine. Mimi ni Johnson Daba, hii ni Sajuk Online TV.